Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Idaya, natokea Ngarenaro.
Hidaya kutoka Ngarenaro. Ngarenaro kutoka hapa Babati mpaka Ngarenaro kwa umbali gani?
Hapana, kama kilomita 2. Nilikuwa nikiuguliwa na babangu muda mrefu sana.
Akisumbuliwa na nini Hidaya?
Kisumbuliwa ilikuwa ni figo. Ilikuwa
Alikuwa figo zilikuwa zimefeli ama
ndio zilikuwa zina mawe afu pia zikafeli. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa sana. Akaa sasa anaumwa na tayari nilishaanza kuifahamu Arise and Shine, kwa ni kidogo ni mtundu kwenye TV, nikaa naiona hicho kipindi, nikaa nakifuatilia. Nikaanza maombi, ilikuwa 2024 mwezi wa 7, ilikuwa tarehe 5, vuka na chako. Nilikesha kwenye TV, baada ya asubuhi kufika tarehe 10 nilivuka na changu. Mimi nilizoea kumuona baba kwa wakati wote akiwa tu kitandani, hawezi kuinuka, unamvisha pampers kitandani, analala hapo hapo. Lakini niliona tarehe 10 mimi niko nje na kazi, nimekuta baba kashatoka nje.
ametoka nje mwenyewe
Ametoka nje mwenyewe, ilikuwa ni muujiza mkubwa sana.
baada ya ule upako wa mkesha wavuka na chako,
Baada ule upako wa kuvuka na chako, familia haikuamini hicho kitu, waliona kama vile mimi nimekaa tu nacheza kwenye TV, yani sifanyi kitu chochote cha maana.
na ulikuwa unafuatilia kupitia TV tu.
Nilikuwa nafuatilia kupitia TV, ikiwa chumba cha pili, mimi niko chumba changu cha pili. Kwa hiyo ikifika muda kumpaka mafuta, naenda kumpaka mafuta. 24 vuka tena na chako mkesha. Niliomba Mungu anipatie mume, na kweli ilipofika mwezi wa pili 2025 Mungu akaniletea mume.
Rudi kwanza kuhusiana na baba. Baba alipona tatizo la figo, ulirudi tena hospitali kwenda kumcheki hiyo shida?
Ndio tulirudi hospitali, akaambia yupo salama kabisa, na baadhi ya vyakula alivyokuwa havitumii alianza kuvitumia vyote.
Amen, amen. Nawe tayari mume umepata.
Nimepata mume tayari.
Amani jamani, Hidaya. Amen. Mimi namtukuza Mungu kwa ajili yako. Niko na dada hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Judith, natokea Komoto.
Unatokea Komoto. Komoto ni hapa hapa Babati eh?
Ndiyo, ni hapa hapa Babati.
Okay. Sasa umefika mapema sana. Nani amekupatia taarifa hizi leo?
Nilipata taarifa hili kwenye gari la matangazo jana jioni.
Ah, jana hiyo. Ukasema leo lazima mapema sana.
Yaani niliona pakuchi. Yaani palivyokucha tu mimi mbio mbio nikawahi huku, nikasema nisije nikapata nafasi za mwisho niwe mbele niweze kumshuhudia Mtume Mwamposa.
Amina.
Yapo.
Nataka moja tu.
Moja tu ni kwamba nilishuka sana kiuchumi, lakini kwa kupitia yeye nilipogundua nikamtumia yeye kwa kutumia mafuta na maji pamoja na kumwamini, kweli nilifanikiwa kujenga nyumba na kuimaliza kabisa.
Na maji ya upako. Umemaliza nyumba yako? Tayari umeshahamia?
Naishi hapo na nina wapangaji.
Amen.